Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Qala Abdullah ibn Mas'ud, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma asaba musliman qattu hammun au hazanun faqala Allahumma inni abduk wa ibnu amatik nasiyati fi yadik madin fiya hukmuk adlun fiya qada'uk as'aluka bikulli ismin huwa lak sammaita bihi nafsak au anzaltahu fi kitabik au 'allamtahu ahadan min khalqik au ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaybi 'indak an taj'ala al-Qur'ana rabi'a qalbi wa jala'a huzni wa dhahaba hammi illa adhhaba Allahu anhu karbahu wa abdalahu makana huznihi faraha. Qalu ya Rasul Allah, afala nata'allamu hadhihi alkalimat? Qala bala, yanbaghi liman sami'ahunna an yata'allamahunna. Qala Abdullah ibn Mas'ud, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ma asaba musliman qattu hammun au hazanun faqala Allahumma inni abduk wa ibnu amatik nasiyati fi yadik madin fiya hukmuk adlun fiya qada'uk as'aluka bikulli ismin huwa lak sammaita bihi nafsaka au anzaltahu fi kitabika au 'allamtahu ahadan min khalqika au ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaib 'indaka an taj'ala al-Qur'ana rabi'a qalbi wa jala'a huzni wa dhahaba hammi illa adhhaba Allahu anhu karbahu wa abdalahu makana huznihi faraha. Qalu ya Rasul Allah, afala nata'allamu hadhihi al-kalimat? Qala bala, yanbaghi liman sami'ahunna an yata'allamahunna. Na maana maneno haya kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud anasema kwamba qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma asaba musliman qattu hamun au hazan, anasema wakati wote linapomsibu Muislamu, linapomfika mushkila wote, tatizo, huzuni, basi faqala, akasema Allahumma inni abduk, ewe Mola wangu, hakika mimi ni mtumwa wako, wabnu amatik, na mtoto wa kijakazi wako na mtumwa wako, nasiyati fi yadika, ubongo wangu uko katika mikono yako, akili zangu zote ninavyofikiri basi unavyotaka wewe. Nasia, nasiyatin kadhibatin khatia, kama ilivyokuja katika surat Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Basi nasia bimaana ni sehemu ya ubongo ambayo yenye kutoa amri zote za binadamu afanye nini anavyotaka. Ndio jambo ambalo yenye kukiamrisha kiwiliwili chote kwenye nasia. Kwa hivyo nasiati sehemu ya mbele ya ubongo, nasiati fi yadika, ubongo wangu, akili zangu, fikra zangu, kila kitu kiko mikononi mwako. Madhin fiya hukmuk, hukumu yako unaipitisha kwangu mie kama unavyotaka wewe, basi ndio inavyotokea, inavyotokezea. Adlun fiya qadauka, kuhukumu kwako na qadha yako. Kwa hivyo ni uadilifu mtupu, unanifanyia uadilifu mimi katika kupitisha maamrisho yako. Asaluka bikulli ismin huwa lak, nakuomba kwa kila jina ambalo ni lako wewe. Tena akasema samaita bihi nafsak, ambalo mwenyewe umejiita kwa nafsi yako ya Mola, au anzaltahu fi kitabika, au kwa jina lolote ambalo ulishusha katika kitabu chako, au allamtahu ahada min khalqika, au umemfundisha yote katika waja wako, au istaatharta bihi fi ilmi alghaibi indak, au umelificha kwako katika ilmu alghaib, kwako wewe umelificha isiyojulikana na mtu yoyote, kiumbe chochote. Kwa hivyo nakuomba kwa jina lolote katika haya majina haya, taj'al alqur'ana, ujalie Qur'an rabia qalbi, ujalie Qur'ani ni utulizo wa moyo wangu. Nini maana yake rabia qalbi? Hapa wanasema rabia ina maana Wanasema Rabi' maulamaa kwamba ni kama kidimbwi cha maji chenye kutia katika ardhi, ardhi ikachangamka kupata maji yale na tarwiya, yani kutia maji. Na kwa hivyo wamesema pia kwamba jadwal inapotumika jadwal, jaal alqur'ana rabia qalbi, kama kwamba ni ilmu inayomiminika katika moyo wangu ikaichangamsha, kuhuisha moyo wangu kwa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pia akasema rabi' maana yake tarabba, yani kushika pahala au kukaa, ikatamakan, ikastakir, ikatulia katika pahala pake. Kwa hivyo kama mtu mfalme anapokaa katika jalsa yake katika arsh, katika kiti cha ufalme. Kwa hivyo maana yake hapa tunasema ni jalie Qurani ikae katika moyo wangu, itulie, ikontroli moyo, iwe kila kitu ninachokifikiria ni kwa moyo. Kwa hivyo inaweza kwa rabia qalbi, bimaana kwamba ni kumimina maji katika, badala kama katika ardhi miti ikamea ikaendelea vizuri, kadhalika kama kumiminia maji katika moyo ukapata kuchangamka. Taib. Halafu pia dua inaendelea hii katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, antajala alqur'ana rabia qalbi, ujalie Qur'ani ndio wenye kuchangamsha moyo wangu, wajalaa huzni, na kuniondoshea huzuni zangu, wa dhahaba hammi, na kuondosha matatizo yangu, fikra zangu, masaibu yangu yaliyonizunguka. Basi ikiwa atasema maneno haya, illa adhaba Allahu anhu karbahu, Mwenyezi Mungu muondoshea dhiki zake, wa abdalahu makana huznihi faraha, akambadilishia badala huzuni yake kuwa na furaha. Alafu qalu, akasema ya Rasulullah, afala nataalamu hadhihi alkalimat, je, tujifunze maneno haya? Qala, akasema bala, naam, yanbaghi liman sami'ahunna an yata'allamahunna, yeyote inampasa anayesikia maneno haya ajifunze. Kwa hivyo na tufunze watoto wetu na tujitahidi kutia katika listi ya dua zetu tunazosoma, kwa sababu ni dua ya kuondoa huzuni na kuondoa dhiki na kuondoa tabu, kwa sababu maneno haya ni maneno mazito sana. Unamwomba Mwenyezi Mungu kwa majina yake matukufu, unamwomba Mwenyezi Mungu akuondoshee kila dhiki na tabu, unamwomba Mwenyezi Mungu akupalilie moyo wako kwa imani kutokana na maneno ya Qur'ani, antajala Qur'ana, kwa sababu Qur'ani huwa shifa lilmu'minin na ni rahma lilmu'minin. Kwa hivyo ni dua nzuri sana inshallah.